Msifanyie kazi. Twende sasa, tuje upande wa pili. Huyu bwana katika ile video alisema mimi nimekwenda kutizama kwenye Islam Web ndo nikaipata hadithi hii. Namsikitikia sana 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 zaidi ya sana. Laqad dharraka man khada'ak, wamekudhuru waliokuhadaa kwamba unaweza kujibu eti ukanifumba mdomo. Aliposema kuna kitu kinaitwa Islam Web, tena akanipa faida kwamba kumbe ni mtandao unaosimamiwa na watu wa sunna. Mimi nikenda nikaingia, niloyakuta huko ndugu zangu ni haya na kusomeeni ili na nyie muyaone. Nimekuta kichwa cha habari kinasema hivi: la yajuzu nisbatu hadha alhadithi linnabii, haifai kuinasibisha hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikajiuliza ni hadithi gani hiyo? Nikaifungua ile fatwa. Nilipoifungua ile fatwa ilikuwa namba yake ni fatwa 127,549. Fatwa hii imetolewa tarehe 15 Jumapili mwezi wa Shawwal mwaka 1430, ikiwa sasa hivi ni mwaka 1442, sawa na tarehe 4 mwezi wa 10 2009 imetolewa fatawa hii. Suali muulizaji ameuliza hivi, nataka watu wasikilize kwa makini. Mwenyewe kanipeleka kwenye Islam Web. Mimi mambo haya sijui Islam Web mtandao wa nani, nilikuwa sifahamu kamwe. Kanipeleka, na Mwenyezi Mungu akitaka kumfedhehesha mtu bwana humdondosha. Huyu asema kuna watu wangapi wameiona hadithi hii? Ngoja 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 ngoja, simwache hapa. Asema kuna watu wangapi?
Na maana mlango wa kuomba tumewekewa. Kisha kuje hadithi ambayo kwamba si maudhu, ni dhaifu.
Hapana. Sikilizeni vizuri hapa.
Na maana mlango wa kuomba tumewekewa.
Kuweni makini.
Kisha kuje hadithi ambayo kwamba si maudhu, ni
Atasema hadithi si maudhu. Hadithi hii si maudhu wakati imewekwa na Amri ibn Jami', na huyu mtu anatuhumiwa kutunga hadithi. Kuwa makini Sheikh, kuwa makini kwenye fani hii. Hii ni fani ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ndio ahlul hadithi wal athar. Usiingie ukajaribu kutia kidole kitakatika.
dhaifu kama alivyoielezea yeye, lakini hakuweza, aliona haya
Asema, wasikia? Asema aliona haya kuimalizia, mimi nikaone haya kumalizia.
kamilisha hichi kilima cha mwisho kusema fahuwa hadithun dhaif.
Aha.
Hii hukumu yake ni hadithi dhaifu, kwa sababu ajua kama kweli yeye amesoma ilmu mustalah alhadithi, ajua kwamba alamalu bilhadithi dhaifi fi fadail al'amali jaizun.
Nasema tena jamani, Nukta hii anayoitaja hapa ndo inafuatia kwenye kikao kijacho, kufanyia kazi hadithi dhaifu inajuzu. Hii nukta siwezi kuiwacha hivi hivi kiwepesi wepesi, lazima niifahamishe, niifafanue. Sasa hivi tunaizungumza hii hadithi ya ya adhimu ya adhimu.
Pia kuifanyia kazi hadithi ambayo kwamba ni dhaifu katika fadail al-amali, mambo matukufu matukufu, mambo bora, kumuomba Mwenyezi Mungu, kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na jambo, kukiwa kuna hadithi ambayo ni dhaifu yafaa.
Twende.
Lakini akisema hivyo swala litakuja, ikiwa wewe wasema hii hadithi ni dhaifu na Izzuddin ameitaja hii ni hadithi, na yeye hakusema hii hadithi kwamba ni wajibu, amependekeza kama ilivyopendekezwa kwenye hadithi, ya nini sasa kutoa klipu?
Aha. Sikizeni kwa makini hapa. Sikizeni, sikizeni.
Lakini mimi nitakujibu kwa ya nini kutoa klipu.
Sikizeni kwa makini hapa.
Mimi nitajulikanaje jamanini ikiwa simpingi huyu ajulikanao? Waarabu wana msemo wasema khalif tu'raf, nenda kinyume na watu wendavo utajulikana. Yeye mwenyewe asema aliwahi kusikia kitambo, kwa nini asizungumzie? Kwa nini asitafute? Alafu nyinyi mumeona hii haya.
Hapa ndo nilikuwa ninapopataka hapa, kwamba mie kumjibu yeye natafuta umaarufu kwa sababu labda yeye ni maarufu, kwa hiyo nikimjibu nikiwa nashindana naye mimi napata umaarufu. Ndugu yangu mimi umaarufu unisaidii kitu. Nikizikwa siku tatu tu tayari watu washanisahau. Na wewe vile vile umaarufu hukusaidii kitu, baada ya kufa siku tatu tu ushasahaulika. Usipate kiburi kwa sababu watu wakupigia pigia visimu maarufu kwenye mitandao, usipate kiburi juu ya hilo. Mimi nafanya haya kwa ajili ya Allah, nikiwa naitakidi nipo katika jihadi ya kielimu ya kupambana kusimamisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuteketeza bid'a na mambo ya uzushi. Itikadi yangu inaniambia Qul illahumma malikal mulki tu'ti lmulka man tashau wa tanzi'u lmulka mimman tashau wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Qur'ani inasema Allah ndo anamnyanyua anayemtaka na anamweka chini anayemtaka. Mimi kama ni wa kunyanyuka, Allah ndo atakayeninyanyua, sio kwa kukushindana na wewe. Nitanyanyuka kwenye mambo mengine mbalimbali. Na kama si wa kunyanyuka ni wa kwenda chini, siwezi kunyanyuka hata nikijitia kwenye magurupu nikajitangaza kwenye mitandao, hata nifanye vipi, siwezi kuja juu, madhali Allah ndo mwenye power hii. Yuizzu man yasha wa yudhillu man yasha. Kwa hivyo usijidanganye, na kama waliokuambia wamekudanganya hivyo, anatafuta maarufu huyo, mjibu mjibu, anyamaze kimya. We wanasema swali wameulizwa hivi, tunafunga nukta yetu kwa hii. Hii nimeweka mwisho maksudi kwa sababu nzuri na ni tamu. Muulizaji anauliza hivi, uko kwenye Islam Web huko, anasema ma sihhatu hadha alhadithi, ni upi usahihi wa hadithi hii? Wajadtuhu muntashara, nimeikuta hadithi hii muntasharatan, inaenezwa enezwa. Wa akhsha an yakuna makdhuba, muulizaji anasema na ninahofia hii hadithi inaweza ikawa ni ya uongo. Hadithi inasemaje? Man qala inda al-iftar, ndo hii hadithi yetu ambayo twaiwekea mzozo hapa. Atakayesema wakati wa kufungua kinywa, ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir li dhanba alazima fa innahu la yaghfiru dhanba alazima illa alazimu. Hadithi hii, illa kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu, atasamehewa madhambi yake kama siku alozaliwa na mama yake. Anasema ni upi usahihi wa hadithi hii? Hao Islamu Webu hao nilioambiwa mimi kwenda kupekua hadithi huko nikaona haya eti kuimalizia. Hao Islamu Webu wakajibu hivi: alhamdulillah, sifa zote ni za Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Falhadithu lmadhkuru, hiyo hadithi iliyotajwa hapo kwenye swali, lam najiduhu, hatujawahi kuikuta, fi shay'in min kutubil hadithi sahihati, katika kitabu chochote miongoni mwa vitabu vya hadithi sahihi. Islamu Webu hao aliyotupeleka mwenyewe, lakad dharraka man khad'aka, walikudhuru ndugu yangu walipokwambia ujibu eti utaninyamazisha. Wanasema hatujawahi kuikuta kwenye hadithi, kitabu chochote cha hadithi sahihi wa au dhaifa, au katika hadithi dhaifu, au hata almakdhuba, au hata katika vitabu vyenye kuzungumzia hadithi za uongo pia halijakutikana hadithi hili. Wa huwa muntasharun fi shabakati linternet, anasema na hadithi hii kweli muntashar ikiwa kwa ismu maf'ul au muntashir ikiwa kwa ismu fa'il, ni yenye kuenezwa au ni yenye kuenea katika mitandao, fi muntadayati ba'dhi alfiraq almubtadi'a almukhalifa limanhaji ahli sunna wal jamaa, katika website, katika mitandao ya watu wazushi wenye kwenda kinyume na madhehebu ya ahli sunna wal jamaa. Huwakuti watu wenye kuieneza hadithi hii isipokuwa ni watu mubtadaa, ni watu wazushi wenye kupingana na mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mimi, ni Islam Web. Alfiraq almubtadia, vikundi vya kizushi, almukhalifa limanhaji ahli sunna wal jamaa, vyenye kuenda kinyume na mwenendo wa ahli sunna wal jamaa. Nyiwe Waislamu tumeni akili basi baadhi ya wakati. Anasema wallati la ta'ni bibayani alhadithi almaqbuli min almardud, na vikundi hivyo havichukulii umuhimu wa kubainisha ni ipi hadithi yenye kukubaliwa, ni ipi hadithi yenye kurudishwa, bali ndio utashangaa unamkuta shekhe kama huyo anatetea hadithi bovu kama hili. Anasema wayaqumu dinuha ala alkhurafati walkadhib, watu hao wenye kueneza hadithi kama hii dini yao inasimama kwa mambo ya kizushi, alkhurafati walkadhib, na mambo ya uongo. E bwana, wamekuhadaa waliokudanganya, wamekudhuru waliokudanganya kwamba ukimjibu huyu utamnyamazisha kimya, utamfumba mdomo. Wallahi wamekuhadaa na wamekudhuru kukudhuru kukubwa. Sikia maneno wanavyoni kwamba mtu kama wewe na wengine wanaoeneza hadithi hii, Islamu Webu anasema dini yenu inasimama kwa mambo ya kizushi na mambo ya uongo. Haya wanafunzi, eleweni kwamba ukiona mwalimu wako akulazimisha kusoma hadithi hii, dini yake ni mambo yeye aendekeza uongo tu, aendekeza mambo, sio mimi, ni yeye huyu katupeleka kwenye Islam Web. Wanasema wa alaihi. Sasa hapa ndo tunafunga mjadala huu.
Je, hadithi hii ni ya kutumika si ya kutumika? Wanasema wa alaihi, na juu ya hayo, fala yajuzu nisbatu hadha alhadithi linnabii sallallahu alaihi wasallam, haifai kuinasibisha hadithi hii kwamba inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni la kwanza, haifai. Pili, wala yajuzu nashruhu, haifai kuieneza. Huyu bwana akatoa kiklipu chake akaieneza mbele za watu. Sisi tumekuonea huruma baba, mbele ya Mungu hukuwezi. Tumeikuta aya kwenye Qur'ani inasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun. Kuna watu watabebeshwa madhambi yao siku ya Kiyama na madhambi ya wale waliowapoteza pasi na elimu. Utaweza wapi kubeba madhambi ya umma mzima Izzuddin wewe? Tukakuonea huruma. Wala yajuzu nashruhu, mashekhe wanasema haijuzu kuieneza. Wala dhikruhu, wala haijuzu kuitaja hadithi hii illa libayani kadhbihi, isipokuwa ukitaka kuitaja bainisha mbele za watu uongo uliomo katika hadithi hii. Haya Waislamu, nakuulizeni swali nyie wenye akili zenu timamu. Ikiwa mtu atasimama atasema hii hadithi ipo, lakini ndani yake kuna Amr ibn Jami', na huyu Amr ibn Jami' ni muongo, ni mwenye kutunga hadithi, hadithi zake zinaachwa, akabainisha ule uovu uliomo katika hadithi, hivi kuna Muislamu mwenye akili atakayefanyia kazi? Kwa hivyo sharti umepewa, ili uhitaji hadithi hii mbele za watu, lazima ubainishe udhaifu wake, lazima ubainishe uongo wake. Kama huwezi kubainisha uongo wake, hadithi hii usihitaji, utajibebesha dhima. Umetupeleka mwenyewe kwenye Islamu wetu, sisi tulikuwa hatuyajui haya. Wala yajuzu la amalu bihi, wanawachuoni wanasema wala haifai kuifanyia kazi. Ndio sisi tukakwambieni ndugu zangu Waislamu, msiifanyie kazi hadithi hii. Wala i'tiqad sihhati ma warada fihi, wala haifai kuitakidi usahihi wa hayo yaliyokuja ndani yake. Usije ukaitakidi kwamba si imesemwa mle, sijui Mwenyezi Mungu anaipenda, sijui Mtume anaipenda. Usije ukaitakidi kwamba yale yaliyotaja mule ndani ya hadithi ni mambo sahihi. Zimekuja hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu anapenda nini? Mtume anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kuna maneno mawili ni mepesi sana katika ulimi, ni mazito sana katika mizani ya siku ya Kiyama, na ni mapenzi sana mbele ya Allah, anayapenda maneno hayo. Ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kama wewe ndugu yangu Muislamu unataka kutamka maneno anayoyapenda Allah, tamka haya, ni maneno sahihi, hayana mashaka ndani yake. Na kama ndo unataka kusamehewa madhambi, nimekufundisha katika video ile Sayyidul Adhkari, bwana mkubwa wa dhikri zote, mtaje yule aliyemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakwenda mbele ya Allah salama usalimini. Lakini kwa mhadithi huu na unawasikia wanaoviona wanavyozungumza, utakwenda kuulizwa maswali mbele ya Allah, wallahi utashindwa kuyajibu. Wanasema waqad qala alayhi salatu wassalam, Mtume kasema man haddatha anni bihadithin yara annahu kadhib fahuwa ahadul kadhabin, mtu yoyote atakayesimulia kutoka uongo basi huyo ni mmoja katika watu waongo. Na hadithi hii kaisimulia Imam Muslim katika mukaddima wake, yani utangulizi wa kitabu chake Sahihi Muslim, na Imam Ahmad na Tirmidhi na Ibn Majah, na akaisahihisha Sheikhul Albani. Na mwisho akamaliza kusema amesema al-Imam an-Nawawi, amma fiqhu al-hadithi fa dhahir, yani maana ya hadithi hii aliyoitaja Imam Muslim iko dhahir kabisa kwamba mtu akimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni muongo. Yani akisema Mtume kasema hadithi ambayo hakusema, huyo mtu anaitwa katika watu waongo. Kwa hivyo makusudio ya hadithi, fafihi taghlidhul kadhibi wa ta'arrud lahu, ndani ya hadithi kuna kutiliwa uzito jambo la kuzungumza uongo na watu kujipeleka kwa makusudi kwenye mambo ya uongo. Wa anna man ghalaba ala dhannihi kadhba ma yarwihi, na kwamba kama mtu atayakinisha, atapitisha dhana ya nguvu kwenye akili yake kwamba hichi ninachokisimulia ni kitu dhaifu, ni kitu cha uongo, farawahu, kisha akaendelea kukisimulia akakipokea, kana kadhiban, mtu huyu atakuwa ni muongo. Wa kaifa la yakunu kadhiban, Imam Nawawi anasema na kwa nini asiwe muongo? Wa huwa mukhbirun bima lam yakun, na hali ya kuwa yeye anayatolea habari na kuyazungumza mambo ambayo hayapo kabisa. Kwa hivyo wakamaliza kutaja hapa fatwa ya hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna kadhban alayya, hakika mtu akinisingizia mimi uongo, laisa kakadhbin ala ahad, Si sawasawa na kumsingizia uongo mtu yoyote. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia mimi uongo ajiandalie makazi yake motoni. Ndugu zangu wa Kiislamu, nafungia mazungumzo yangu haya kwa kusema hivi: alitutaka huyu bwana tuje tubainishe udhaifu wa hadithi, tumekwisha kuubainisha. Alisema tumeogopa, tunaona haya kwa sababu tunajua, ndo tushabainisha sasa. Alitutaka huyu bwana sisi kisha asema huyu, asema hadithi hii sisi tumefundishwa na wazee wetu, we kama mzee wako hajakufundisha pole. Sasa mimi naligeuza hili neno, nasema hadithi hii sisi hatukufundishwa na wazee wetu, kama wewe mzee wako kakufundisha hadithi mbovu kama hii, wanawazuoni wanazungumza hivi, basi ndugu yangu pole, tena pole sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, lengo na makusudio ilikuwa ni kukunusuruni nyinyi Waislamu msioweza kupekua vitabu na kumnusuru huyu ndugu yetu ambaye tuna uhakika atakwenda kupata masala mazito mbele ya Allah kwa kuueneza mhadithi huu mbovu. Hilo ndio lilikuwa lengo, lakini huyu kataka kujifanya jasiri. Lakini nasema msimlaumu yeye, walaumuni wale walomshauri anijibu kwamba akinijibu mimi nitanyamaza kimya, wale ndio wakulaumiwa. Kwa hivyo akapata ujasiri akaingia, ndo akaja akayafufua haya. Sasa hadithi iko wazi, dhaifu, mbovu. Alosimulia hadithi hiyo desturi yake ni kutunga hadithi, ni kutunga hadithi. Mwisho wa yote, ndugu zangu wa Kiislamu, hiki ni kipande cha kwanza. Kipande cha pili kinafuatia katika maelezo aliyoyataja katika video yake hiyo kwamba alidai kusema inafaa kutumia hadithi dhaifu katika masala ya fadhailu al-a'mal. Sasa huko sasa ndo tunakwenda kufungua mlango mwingine mpya ambao wallahi billahi tallahi tuna uhakika hauwezi, labda akae na watu washirikiane katika maudhui hiyo, washirikiane kwa pamoja kwenye kufafanua kwamba hadithi dhaifu inatumika au haitumiki. Nadhani nitakuwa nimemaliza nukta zote ambazo nilikusudia kuzizungumza, na kufikia hapa insha Allah tutasema wa fi hadha kifaya, na mnasihi yeye pamoja na kujinasihi mimi, tujitahidi kama alivyoniambia mimi, usizungumze kitu mpaka uwe unakijua, na mimi namwambia yeye vile vile, usizungumze hadithi mpaka uwe unaijua. Hii ulikuwa hujui. Haya, nina uhakika mambo ya Amr ibn Jamii ulikuwa hujui. Ungelikuwa unajua usingelitoa video kwa ujasiri kama ule, wakati unajua vitabu vimeeleza nini. Wallahi ulikuwa hujui. Kwa hivyo na wewe usizungumze kitu vile vile mpaka ukijue, ndio ukizungumze mbele za watu. Na ukizungumza jitahidi kama ulivyoniambia mimi kuzungumza kwa ikhlas kwa ajili ya Allah. Lengo ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aturidhie. Naam, hatuwezi kulazimisha kupendwa na watu. Najua kuna watu wasema hana adabu, anamkosoa mtu. Siwezi kulazimisha kupendwa na watu wote. Naamini wapo wanafunzi watakaonipenda na wapo watakaonichukia. Nasaha zangu kwa wanaonipenda, msinipende kwa sababu mimi ni Muhammad Nasor Bachu, nipendeni kwa sababu ya haki ninayoizungumza. Na hawa wanaonichukia nawaambia vile vile, msinichukie kwa sababu namrekebisha shekhe wenu, nichukieni ikiwa nimezungumza maneno ya batil. Lakini kama nimezungumza haki kisha mkanichukia, mnanidhulumu na mtakwenda kusimama na mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhulma ambayo mmenifanyia. Lakini vile vile shekhe naye apendwe ikiwa atazungumza haki, na achukiwe ikiwa atazungumza batil. Hatuwezi kuridhishana kwenye mambo haya, tunabainisha. Ukifurahi yalla biha, hukufurahi yalla biha, lakini dini ya Mwenyezi Mungu ibakie kuwa safi kama alivyoiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadha kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.